Vyote hivi utavianza vibaya vibaya, ovyo ovyo. Unaenda kuongea na watu, hujui unaongea nini, unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, unarudia. Mwambie hivi, repetition is the mother of all skills.
Repetition is the mother of all.
Unarudia, unarudia, unaenda tena unasema sasa mimi nilikuwa naendaga nakaa kwenye daladala hivi. Sasa nianzaje sasa? Mbona siongei naye? Afu nikitoka sijaongea nao. Najilaumu kishenzi yani. Afu nasema kesho tena nafanya. Kesho kutwa nafanya mpaka baadaye na improve. Haitokuja kuzoeleka, haizoeleki, na utapata gari la BF Suma utaogopa. Utapata safari, utavaa suti, utaenda Umarekani, utarudi, utagundua kwamba kumbe lazima niwe na hii nidhamu ya kuongea na watu, haina uhusiano. Na ingekuwa hivyo basi mtu kama vile Cheza angekuwa ndo anajoin watu wengi kila siku. Sababu si ana range, kila mtu anamuona. Hakuna uhusiano kabisa. Kuna watu wengi wanadhani kwamba siku nikipata gari watu watanielewa. Mungu akusaidie sana. Sio kweli na ni uongo ambao unajidanganya wewe mwenyewe, unaahirisha matatizo. Kama vile ulivyojiambiaga, yani mimi nitakuwa na furaha sana siku nikifika darasa la 7. Umefika. Baadaye form 4 umefika. Nikianza kazi mshahara wangu wa kwanza umefika. Alafu sasa unagundua kwamba hamna, ni uongo. Una postpone. Maana yake haya utayafanya. Na unapozidi kuchelewa kutokuyafanya, aidha ulipe gharama sasa hivi au ulipe baadaye, amua. Yaani amua tu. Kuna wengine kwa sababu hataki kufanya hizi kazi, sio hivyo? Yeye mwenyewe leader anataka ushawishi. Hana daily method of operation, hajui kazi zinazomuingizia hela. Anajitahidi kubadilisha marketing plan ya kampuni, anabadilisha vitu vya nje vile. Anabadilisha, sometimes anabadilisha viongozi wa kujiunga nao. Sasa kiongozi, mimi ningejiunga kwako wewe sasa kiongozi, yani wewe ndio kiongozi wangu sasa yani. Unajua hivi yani wewe yani nikijiunga kwako sasa. Ehe. Baadaye akijiunga kwa ngomba mchovu tu. Anasema tena sasa labda unajua hii ni nchi. Unajua Tanzania sio waelewa. Anahama na mkoa. Anaenda Mbeya. Akifika Mbeya yale mambo yale yale. Haya sasa kuna kwamba tatizo ni wewe. Kwa sababu kiongozi ambaye amemaster production level ya ushawishi, haijalishi anaogelea baharini, kwenye mto, kwenye kisima, popote pale anaogelea, kwa sababu anajua kwamba ili nizalishe lazima niwe na daily method of operation na nitumie asilimia 90 ya muda wangu kwenye hizi activities za kwanza, inaitwa zone 1 activities. Asilimia ngapi jamani? 90. Tunaenda zone 2 activities. Hii zone 1, income generating activities. Zone 2. Zone 2 activities maana yake hivi. Ninazungumuza na watu wa mtu wangu. Nyie nileteeni watu niwakrosie. Unazijua hizo au sijui? Yani leader anakrosia fulani watu. Watu wenu wako wapi? Mbona mniletei? Zone 2 activities hizo. Zone 2 hapa anashangaa. Mbona watu hawaendi? Okay. Ana miss big picture. Zone 1 activities unatumia asilimia 90 ya muda wako. Zone 2 ni asilimia 10 ya muda wako. Sasa kama wewe umebadilisha hawa wote unaongea na watu wako wewe. Zone 2 manake haya yote unafanya ya watu wa mtu mwingine kwenye timu yako. Kama wewe unatumia muda mrefu kwa watu wa mtu mwingine sio wako, una hali mbaya wewe, huwezi kupiga production level. Hauwezi kufika hapo. Sasa wewe hatukuiti kiongozi, tunakuita manager. Una manage activities za watu wako sasa. Watu wenu wako wapi? Kwenye semina tukifanya hapa kwenye ukumbi, tukiangalia majina, leader huna hata watu wako hata wawili pale. Kwenye kusponsor, tukiangalia tu kusponsor hapo leader haupo. Mimi kwenye timu yangu nasemaga jamani, kwani viongozi umekatazwa kuuza? Mbona hatuoni leader za wauzi vipi? Wanatoa tu macho. Na ukinionyesha organization ya kiongozi ambaye hauzi ya sponsor, takuonyesha organization ya mtu ambaye amekufa tayari kwenye biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameacha kufanya activity ambazo zimempeleka mpaka alipofika pale. Kwa sababu Mimi nilipopata gari nagundua nilipokuwa nayafanya mambo, maana natakiwa nirudie yale yale kila siku na nisiache. Nikiacha maana na drop kwenye biashara. Ngoja sasa nikufundishe formula uelewe kwenye production. Hivi nikiwa kiongozi ambaye siongei chochote, nipo kimya, si communicate chochote, nafanya ninapo join watu 100 kwenye timu yangu, 75% wanakopi ninayoyafanya. Ila nikiwa kiongozi ambaye sifanyi, ila nazungumza mambo ambayo wanatakiwa wayafanye, wanakopi 10% wanayoyafanya. Maanake hivi unapata ushawishi mkubwa sana ukiwa katika production level, upo kwenye zone 1 activities, unaongea na watu wako, unatafuta watu wako, unafanya presentation zako, yani hivyo, yani uko busy hivyo yani. Alafu kuna tatizo utalipata kwenye timu. Unajua tatizo gani? Mwanangu, utakuwa huwaoni wale watu ambao wanafanya vibaya, wamekata tamaa, huwaoni mwanangu. Unajua kwa sababu gani? Kila siku kuna watu wapya ambao wanaupiga mwingi. Anakuja pale kiongozi, yani biashara ni ngumu kweli, watu ni wagumu. Sasa okay. Juma umejiunga lini? Jana. Hamisi juzi. Wewe una muda gani? Mwezi mmoja. Mbona nimepata ndani ya miezi 2 kiongozi. Sasa vipi wewe? Wewe ndio una tatizo. Leader. Ah, okay. Unaendelea kufanya mambo yako. Maana yake ni kuwa kiongozi ambaye vitendo vyako vinapiga kelele zaidi kuliko maelekezo. Na nidhamu yako iko hapa. Jamani, waini asubuhi mje. Njooni kwenye training. Ah, mambo gani haya? Basi huko tu. Afu nashangaa siku moja umepiga lenki mtu anakuja. Kiongozi, sasa mimi narudi sasa. Ulikuwa wapi? Sema ah, sawa. Kwa hiyo kiongozi, sasa hivi sasa umeni-inspire, sasa ndio umeni-inspire. Ah, okay fresh. Wote ni wangu hapo. Hiyo ni kwa hiyo kiongozi mpaka leo bado uko BF Suma, mimi niko BF Suma, mimi ndo hapa na Omega. Mimi nipo tu. Mimi nafanya. Watu wamekata tamaa, mimi nafanya. Wamequit, nafanya. Wameona biashara mbaya, mimi nafanya. Kila siku nipo tu front. Nimeshajua siri. Utapata furaha sana ukiwa unafanya zile kazi zako binafsi. Unapata furaha na unaona progress kwenye biashara. Ila michongo ya kwanza kummanage mtu mwingine kwenye timu, uanze kumwambia vitu vya kufanya, akuletee watu. Unaambia wewe mbona hufanyi? Ah, sasa mimi si ndio kocha. Mchezaji akiwa perform unafanya nini? Si unamreplace tu, unasajili mwingine. Kazi ni rahisi tu. Afungi magoli, unasajili mwingine anayefunga. Si simple tu. Lakini utafanya haya yote ukiwa kwenye zone 1, sio zone 2. Naelewa au unawachanganya?
Elewa.
Maanake hii zone 1 inakuheshimisha sasa. Unakuwa una haki ya kuzungumza mbele za watu, unakuwa una haki. Yaani unakuwa unajisikia vizuri. Unajua kuna ile pale leader unataka kufundisha jinsi ya kuuza sana. Umenipata? Unasimama pale mbele ya leader, unafika pale. Sasa leo nataka nifundishe jinsi ya kuuza sana. Wanakuangalia sasa, leader anafundisha jinsi ya kuuza sana. Pointi zenyewe 500 afiki. Anahajawahi kufanya pointi 500 tangu azaliwe. Sasa kuuza sana hizo mbinu za wapi tunatufundisha? Ila kwa sababu wewe unaongoza kwenye cheo, watu wanakaa pale wanakusikiliza, lakini leader mchongo. Hamna kitu. Training gani? Tumsikilize tu kiongozi wetu, ndio tulie naye. Tutafanyaje sasa? Tunakusikiliza pale. Ila kwa kweli uqualify, sio hivyo? Yote tumeelewana? Haya, umeelewa kusudi MO? Kwa hiyo sasa kwenye daily method of operation yako unatakiwa utafute boss. Boss wako. Unamjua boss wako kwenye biashara? Naweza kaniambia boss wako ni nani? Kwenye biashara ya BF Suma. Who is your boss? Eh? Diary yako eh? Umechukua umeangalia training zangu ni wewe jamani? Eh, umeangalia wewe. Jamani eh? Diary yako ndio bosi wa kwanza.
Wako.
Diary yenyewe ndio inakwambia una semina saa 8.
Yako.
Una mtu atakao kukutana naye saa 12. Una oda hii hapa ya mzee Mwarubadu ambayo amesema atanunua 280,000. Diary ndio nilikuwa nauliza. Ni kitabu ambacho kina mwaka wale na mwezi. Unakijua kile kitabu? Mwaka 2025, diary ya 2025 inaonyesha pa Januari, Februari, March. Kubwa linakuwa lina kila kitu mle ndani kimeonekana. Kwa mimi ukiangalia diary ya kiongozi wako ndio unajua huyu anaupiga mwingi au uzinguaji. Akwambia mimi kiongozi takalili oda zote. Utakalili oda ukiwa unafanya pointi 100. Unapiga pointi buku kwetu unakalili oda. Hujui, lazima uandike chini.
Unataka kujoin watu 10 kwenye biashara ndani ya mwezi. Huyu umeset naye appointment saa 8, saa 9, mwingine Jumamosi, Jumamosi, mwingine Alhamisi. Diary umeandika pale. Ukiamka asubuhi ndio ukiangalia nakwambia huyu jamaa sema anakuja kuanza biashara. Ndio unaanza unaona. Diary is your boss. Maanake ili uwe na hii uweze kuwa na ushawishi wa level wa kuzalisha, inabidi uwe na nidhamu. Na nidhamu utaipata ukiwa na mfumo. Kwa kuanzia asubuhi mpaka jioni unafanya kazi gani? Mtu anakuja ananiambia hivi, kiongozi, mimi nauza tu, sipati watu. Anambia babu, kuanzia asubuhi mpaka jioni naongea na wagonjwa. Si kweli hapo? Kuanzia asubuhi hadi jioni naongea na wagonjwa. Matangazo yote ya wagonjwa. Sasa utapata wagonjwa mwezi mzima hauna sehemu ambapo unafanya presentation za biashara. Sasa utapata watu kujiunga kwenye biashara. Sasa si unaongea na wagonjwa tu. Input is equal to output. Huwezi kuinput eti customer customer wagonjwa wa bawasiri, tezi dume, nguvu za kiume, hii ni matangazo yake yote hayo, alafu utegemea atokee mtu. Halo, nataka biashara ya BF Suma, ujue umeotea hapo, hamna kitu. Haiwezekani. Tunaelewana jamani? Kama unaelewa piga kofi moja, piga la pili, piga la tatu.